Mwanamume mwenye umri wa miaka 48 katika kaunti ya Nakuru amekamatwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kumuua mkewe kwa sababu ya mzozano wa mahindi. Tukio hili lilitokea eneo la Laiwan, eneo la Elburgon, kama Marian Nyambura anavyotuarifu.
Familia ya Wilson Koech inaomboleza kifo cha ghafla cha Rose Kimoi, mama mwenye umri wa miaka 43 ambaye aliuawa katika hali tatanishi. Kulingana na naibu chifu, wawili hao walitofautiana kuhusu biashara ya kuuza mahindi. Mkewe na mwanao Collins Kipchumba walipochukua msimamo mmoja, mshukiwa akatishia kuwaua kutumia mshale. Mwanao Collins Kipchumba alipotoweka, mshukiwa akasemekana kumuua mkewe.
Pata simu kupitia kwa mtoto ambaye hiyo boma anaitwa Collins Kipchumba ambaye is a form 2 student Lawina Secondary School. Kanijulisha kuna shida nyumbani na nikakimbia. So kufika on the scene nyumbani nikakuta mzee already ameua mama. So alimuumiza, alikuwa amepiga na mshale. So aliumiza sehemu ya chest. Nasikia shida imeletwe ni korokoro tano ya mahindi ambaye alikuwa ameleta mnunuzi. Huyu kijana ambaye anaitwa Collins alikuwa amekataza huyo mnunuzi asiende na hiyo mahindi kwa sababu hawana chakula.
Majirani wanasema kuwa wawili hao wamekuwa wakizozana mara kwa mara na kutatua tofauti zao. Siku tatu zilizopita, mshukiwa anadaiwa kumtishia mwana wao wa kwanza kuhusiana na shamba lao.
Hii boma anatengenezanga pombe kila siku, na akitengeneza hii pombe wanakunywa, wanafikana. Juzi nilienda safari, alafu nikifika jana nikasikia ya kwamba ati walifikana tangu Jumapili.
Ripoti za polisi zinaonyesha kuwa visa vya dhulma za kijinsia vimeongezeka katika eneo la Molo, huku visa vinne vikiripotiwa chini ya wiki mbili. Hii ikionyesha changamoto ambayo wazazi pamoja na familia wanapitia na umuhimu wa uhamasisho. Mshukiwa Wilson Koech mwenye umri wa miaka 43 yuko korokoroni katika kituo cha polisi cha Elburgon, huku maafisa wa kitengo cha upelelezi na jinai wakianza uchunguzi. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.